Wanangu kazi wanayo.
Na Fadlu
Keni
Hivi nyinyi mnaamini kabisa kwamba Mpanzu akicheza hiyo tarehe 18 na Ken Gold Simba itakuwa tamu zaidi ya hivi ambavyo ipo?
ameshacheza, ameshasema.
anafunga goli.
Eh?
Anafunga hiyo siku.
Yeah.
Anafunga hiyo siku. Akipata tu nafasi anafunga. Akicheza yani ponea Ken Gold asicheze yule jamaa.
Lakini kila kitu sikiliisha.
Fresh, usajili ushakamilika ule.
Mpaka ITC zake zile.
ITC sasa maanake itapenya kuanzia, yani itakuwa inaanza kufanya kazi kuanzia tarehe ngapi hapa?
Yes, nasema labda ilikuwa
Sidirisha lilikuwa limefungwa.
Ya, yani kila
Ya
imeshawekwa kila kitu
kitu
tarehe
tayari, kwa ni
walishakamilisha.
15 na maana Simba sasa ndio wanakuwa wanakamilisha usajili rasmi.
Ya.
Ina maana kuanzia tarehe 18 mechi ya Ken Gold Mpanzu ndani.
Kwa hiyo Ken Gold wamsubiri Mpanzu pale.
Ken Gold wamsubiri Mpanzu bana.
Wanangu wacheni wajiandae.
Washikaji zangu Ken Gold.
Ila sijui, ngoja tuone. Nira ameogopa. Wewe unaogopa?
Kufanya nini?
Kama akiwemo ndani siku hiyo Ken Gold lazima ataandika Mpanzu.
Anawafunga.
Anawafunga?
Eh.
Haya.
Nira shasema mimi nani nibishe.
Sawa.
Ila yani ujue nafasi kila timu inayo.
Yani ukimzungumzia Ken Gold nafasi ya ubingwa hana, kwa sababu nenda kaangalie ule mtiririko wake ambao yuko nao, ndio hicho kitu ambacho unaona hana. Yanga ujue kwenye hii michuano mwaka jana alianza kama utani na watu wengi walihisi
Sasa yani ule utani wa mwaka jana, lakini hebu rudi nyuma performance ya Yanga ya mwaka jana. Yule Azizi kwenye performance ile ndo huyu. Kwa hiyo kila timu nafasi inayo. Kinachotakiwa kutokea ni nani ataenda kufanya vizuri ndani ya pitch, nani atakuwa na performance bora itakayomletea matokeo.
sasa hapo shida iko wapi kwa nini?
Na Isa, nikupe kitu kingine, faida ambayo Yanga walikuwa nayo misimu miwili iliyopita kwa michuano ya kimataifa, walikuwa wanaanzia ugenini. Wanapoteza ugenini, wanajipanga nyumbani. Safari hii wamepoteza nyumbani, wanaenda ugenini.
Hiyo sidhani kama ni sababu.
Mimi nimewasikia wote, kila mmoja ametoa maoni yake hapa. Isa naye ametoa maoni yake, lakini kama anaona huruma huruma fulani hivi, anakaa nyumbani. Yaani anadhani kuna mambo yanaweza yakatokea, ile mpata mpate basi itatokea mpaka msimu huu. Mimi naamini Yanga mchezo huu unaofuata anapoteza. Yaani hiyo haina kuwatia huruma ama kuwapa sijui maneno. Mchezo unaofuata Yanga anakwenda kupigwa.
Rudia.
Na kama anakwenda kupigwa si chini ya bao 2. Yanga atafungwa kabisa vizuri tu. Lakini kuhusu Yanga kufuzu hatua inayofuata, anaweza akafuzu. Ila kufungwa mchezo huu unaofuata atafungwa.
Sasa ngoja, kwa hesabu zako akifuzu huu mchezo anapataje alama?
Anakuja kuchukua alama 6 zote kwa TP Mazembe. Mimi nakubali kwa TP Mazembe anachukua zote 6.
Ndio.
Alafu tatu ya mwisho anakuja kuichukua kwa Hilal. Amemaliza Kwa MC Alger nyumbani.
Kwa Hilal. Sawa.
Amemaliza.
Basi sasa mimi
Franci umemaliza, tuondoke twende
Alama zake 9.
basi na mimi mbona niko mule mule.
kwenye tuondoke twende kwenye story nyingine.
Lakini kufungwa. Kufungwa huwezi kuacha.
Jamani, kwa hiyo TP ndo mmemwona mfu kabisa au?
Yaani TP ndo anakwenda kuokota pale.
TP Mazembe anapitia wakati mgumu sana huu msimu.
Serious, anaenda kuokota kwa TP.
Anapitia wakati mgumu, lakini pale machinjioni kwake.
Anachukua pale 3 Yanga.
Hata mwaka juzi alichukua pale pale.
Ndio, si alichukua ndio, sawa.
Na wale wakongomani aliokuwa nao pale. Wanaenda kumkalia kooni wale.
Kevin Sports anatuandikia mwaka jana Yanga kachukua pointi 7 nyumbani, sasa hizi kabakisha 6 tu hapa.
Anazichukua 6 zilizobaki anachukua. TP Mazembe, MC Alger anachukua za nyumbani lakini. Alafu anakwenda kuchukua nyumbani 3 nyingine za TP Mazembe kule nyumbani kwa Mazembe.
Unajua
Bwana msikilizaji huyu hapa yuko tayari. Hello. Habari?
Salama.
Nimepiga simu nimeogopa kusikia sauti ya kike. Unaitwa nani, uko wapi?
Mimi nikiangalia Yanga kupata ushindi mbele ya MC Alger ni ngumu kutokana na performance ambayo wako nayo sasa hivi, lakini Yanga ni kawaida yao kuanza vibaya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani kuanza vibaya kwenye michuano hii inapokuja kwenye hatua ya makundi, iwe ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho.
Sasa si mara yao ya pili kushiriki ligi ya mabingwa.
Yaani nazungumza michuano ya kimataifa, michuano ya kimataifa kwenye hatua ya makundi imekuwa kawaida.
Kuingia makundi.
Mwaka juzi walipoteza mbele ya US Monastir wakiwa ugenini. Mwaka jana pia mchezo wa kwanza wakapoteza, wa pili wakatoa sare wakiwa nyumbani. Na huu mchezo ambao wanakwenda kucheza, kusema kwamba Yanga moja kwa moja anaweza akapata ushindi ni ngumu binafsi, lakini sare mimi naona uhakika huu, uwezekano huo upo kama watakuwa na performance nzuri kiwanjani. Lakini mimi nataka nizungumze kidogo kuhusiana na kundi lenyewe tu kwa ujumla.
Ndio.
Wajua mimi baada ya kuona Hilali wamemfunga Yanga, kuna baadhi ya watu wengi sana naona kama vile kama wanaikatia tamaa Yanga na kuona kama wana nafasi ngumu sana ya kuweza kufuzu kwenye hii michuano. Lakini mimi binafsi Yanga naona ina nafasi ya wazi sana ya kufuzu kwenye hatua ya robo finali, lakini pia wana uwezo wa kuongoza hili kundi.
Tatu inayofuata.
Yaani uwezo huo upo.
Na ili mtu afuzu michuano ya kwenye hatua ya robo finali anapaswa awe na alama 9 za uhakika. Yanga mimi nikimwangalia ana uwezo wa kuchukua alama 6 kwa TP Mazembe na ana uwezo wa kuchukua alama 3 kwa MC Alger.
Ni mtazamo wake.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Yaani watu wengi sana wafahamu ya kwamba TP Mazembe ndio kibonde kwenye hili kundi. TP Mazembe msimu jana alicheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio.
Baada ya ile michuano kumalizika, kwenye dirisha kubwa waliondoka wachezaji 6 wa kikosi chao cha kwanza.
Ndio.
Akiwemo Philip Kinzumbi, kaondoka Joel Bea, kaondoka akina Claude Konza, akina Ernest nani sijui yule jamaa na yeye kaondoka pia kwenye kikosi.
Nafikiri Traore striker wao alikuwa top scorer.
Yeah. Na Mazembe msimu huu ana struggle sana, hata kwenye ligi kuu ya pale Kongo ana wakati mgumu sana. Michezo ambayo amecheza tayari ametoa sare, tayari amepoteza, na amefanyiwa hivyo na timu za kawaida. Kuna timu ambayo imepanda daraja lakini wametoka nao sare.
Sare.
Na ile sare ambayo imetoka na MC Alger kwenye ligi ya mabingwa mchezo wa kwanza, unajua watu wanahisi kama vile ni bahati mbaya. Sio bahati mbaya. TP Mazembe msimu huu ana wakati mgumu sana. Kwa hiyo nikiangalia Yanga naona ina uwezo wa kufanya hivyo. Lakini pia Yanga kwa ambavyo mimi naifahamu kwenye michezo ya ugenini, kama atakuwa bora, ana uwezo wa kupata alama mbele ya MC Alger na ana uwezo wa kupata alama mbele ya Hilal Omdurman. Na ndio maana nakwambia kwamba ana uwezo wa kuongoza kundi. Unajua kwangu mimi nikiliangalia hili kundi, timu bora kwangu mimi ni Yanga kuliko timu nyingine zote. Yanga ndo naona timu bora licha ya kwamba amepoteza na bahati mbaya sana hayuko kwenye ule ubora ambao tumeuzoea wa Yanga.
Mbona tukuelewi sasa timu bora tena haiko kwenye ubora?
Lakini Yani performance yake imeshuka kwa namna moja ama nyingine.
Sasa kama performance imeshuka ni timu bora kivipi
Timu bora ya kwamba wana wachezaji wenye madaraja makubwa sana kuliko Hilali.
kuliko Al Hilal?
Mtarudisha hiyo hoja tena nyuma.
Hiyo kwangu mimi
Kevin Sports ameniambia wewe unawakilisha mashabiki wa Yanga, ameniandikia hapa kuzungumza.
ndo alivyoandika.
Ameniandikia hapa.
Kwa hiyo mimi naona bado Yanga nafasi wako nayo, ni wao sasa kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakawa bora kwenye michezo ambayo imebakia na wakaweza kufanya vizuri.
Mimi
Unajua kila timu nafasi inayo, eh? Hata KenGold nafasi ya ubingwa anayo. Kwa sababu ngumu ambayo hata Yanga wenyewe wanafahamu kwamba sasa tupo katika kipindi kigumu. Msimu uliopita wanatoka kupoteza game dhidi ya CR Belouizdad, walirudi nyumbani.
Ndio.
Nyumbani hamasa kwao ikawa kubwa. Unapocheza nyumbani siku zote kuna kitu ambacho kinakupush, hata mashabiki wako wanakuwa na kusupport, nguvu inakuwa kubwa, lakini tofauti na unapocheza ugenini.
Ndio.
Na kingine, performance yao ya msimu uliopita hatuwezi tukaja kuisiriba kwenye performance ya msimu huu. Nimemsikiza Nasho hapa anamwongelea mtu kama Jonas Gerard Mkude. Tunamhitaji Mkude ambaye, yani tuseme prime Mkude ambaye alitupa performance bora mechi na Mamelodi Sundowns, ndio tunaweza tukamweka kwenye eneo la defensive midfielder. Lakini kama Mkude ataichukua performance ya Namungo akaenda kuipaste kwenye MC Alger, hawezi kuulinda ule ukuta. Hata hawa Dickson Job na Ibrahim Bacca ni walinzi bora kabisa katika nchi yetu, lakini kuna nyakati hata wao wanatamani kupata usaidizi wa defensive midfield bora hata kwenye mechi ya timu ya taifa. Tutamsifu kwanza naye Adolf Mtasingwa alifanya kazi kubwa sana kuilinda back four yake.
Ndio.
Na hata kwenye ubora wao tunaona kazi anayofanya Khalid Aucho katikati hapa. Khalid Aucho anakosekana, unaona jinsi gani timu ambavyo inakosa shape kabisa yani. Kwa hiyo kiuhalisia ule ni mchezo mgumu. Yanga wanapaswa kuwaheshimu wale watu, wanapaswa kujua wapo ugenini, wanapaswa kujua kabisa kwamba kwanza wanapaswa wajue kwamba wameenda kwa trick gani, wanaenda kuchukua kutafuta alama 3 au kutafuta alama 1.
Wajue kabisa wanaenda wasiende na tamaa.
Yes, wao wajue kabisa mpango wetu sisi ni alama 3 ama 1. Kama unaamini kwamba MC Alger ni timu ambayo unaweza kutafuta alama 3, ingia na trick iliyo sahihi, wape maelekezo wachezaji wako, kwa sababu hii ni mechi ambayo ipo kimbinu zaidi, na kuna wachezaji tukiongelea Yanga wakae chini watoke kwa counter attack, ilihitaji performance za wachezaji wote bora ambao ni runners wawe katika viwango vyao.
Nani kwako unaona ameshuka?
Prince Mpumelelo Dube angekuwa kwenye kiwango chake na the way anavyoweza kukimbia na mpira mguuni, hii ni mechi ambayo ukiwaruhusu Yanga wakae nyuma afu wakakushambulia kwa counter attack watakuadhibu bro. Lakini kiwango chake sio yule Dube ambayo tulikuwa tumemzoea.
Ndio.
Lakini hii ni mechi ambayo mimi kwa upande wangu bado naiona mzani kidogo una balance upande wa MC Alger, kwa sababu MC Alger yupo nyumbani, ukizingatia ni mechi ambayo hata yeye mwenyewe anaiangalia kwa jicho kubwa sana kwamba hapa ndo sehemu mimi ninapotaka kuchukua alama 3 nijiweke sawa. Kwa hiyo Young Africans anaweza akafanya kitu kwenye mchezo huu, lakini Balance kubwa sana itakuwa upande wa MC Alger. MC Alger ana asilimia zaidi ya 70 za kushinda huu mchezo.
Kuweza kushinda.
Yes. Clear, MC Alger ana asilimia 70.
Nira yeye amesema hivyo, niambie mzee Isa Suleiman.
Bana sawa, mimi nataka nizungumze hapa kuhusiana